Unajua nini? Yaani unapokutana na mtu ambaye, yaani mfano kitu ambacho pastor anacho ndani yake, akikutana na mtu mwingine yeyote ambacho ana kitu kama kile, atamfahamu tu. Jina la Bwana barikiwe sana. Maana yake ina reflect, ni kama sumaku vile. Ni kama vile Mariamu na Elizabeth hawakuhitaji kuongea sana, ila akasema nasikia kitoto kinaruka ndani yako. Ndivyo alivyotukutanisha Mungu na Pastor Mbele. Mungu akubariki sana Pastor. Thank you kwa kunikaribisha hapa. Ya, Mungu akubariki sana. Thank you so much Daddy. Thank you so much. Amen. Thank you ma. Thank you so much. Mimi naitwa Timoth Mwansasu. Naishi Mbagala. Niko EAGT Zakiem Paradise kwa Dr. Rugano Maksore. Niko pale, mimi na pastor tunasoma chuo kimoja cha Biblia, kwa ni mwanafunzi mwenzangu. Amen. Lakini pia Mungu amenipa neema na vipawa ndani yangu, namtumikia Mungu. Pale kanisani mimi ni pastor msaidizi. Yes, nilianza kazi na mchungaji wakati bado tuko sebleni kabisa. Kwa sebleni kuna kochi kama moja tu hivi. Lakini tunamshukuru Mungu tumefika miaka kama 13 tuko pale. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa neema Mungu ambayo amenipa tumeweza kufungua makanisa. Kufungua makanisa, Mungu amenipa neema ya kuhubiri. Kufungua makanisa sehemu nyingi namtumikia Mungu. Amen. Mungu awabariki sana. Amen. Sasa fungua Biblia yako. Wangapi na Biblia? Wangapi na Biblia? Asante. Fungua Biblia yako. Oh my God. Fungua Samueli wa kwanza. The first Samuel. Samueli wa kwanza sura ile ya 7. Samueli wa kwanza sura ile ya 7. Naanza kusoma mstari wa kwanza. Jina la Bwana libarikiwe sana. Anasema, na hao watu wa Kiriath Yearim wakaja wakalichukua sanduku la Bwana wakalileta ndani ya nyumba ya Abinadabu huko kilimani. Samueli wa kwanza nasoma sura ya 7 mstari wa kwanza. Huko kilimani nao wakamtenga Eleazari mwanawe ili alilinde sanduku la Bwana. Ikawa tangu siku hiyo ambayo sanduku lilikaa Kiriathi Yearimu, wakati ulikuwa mwingi, kwa maana ulikuwa miaka 20, na nyumba yote ya Israeli wakamwombolezea Bwana. Basi Samuel akawaambia nyumba yote ya Israeli, akasema, ikiwa mnamrudia Bwana kwa mioyo yenu yote, basi ondoeni mbali miungu migeni na Maashtoreth yatoke kwenu, mkamtengenezee Bwana mioyo yenu, mkamtumikie yeye peke yake, naye atawaokoa katika mikono ya Wafilisti. Ndipo wana wa Israeli wakayaondoa Mabaali na Maashtoreth, wakamtumikia Bwana peke yake. Samueli akasema, wakusanyeni Israeli wote Mispa, nami nitawaombea ninyi kwa Bwana. Wakakusanyika huko Mispa, wakateka maji ya kuyamimina mbele za Bwana, wakafunga siku ile, wakasema huko, tumemfanyia Bwana dhambi. Samueli akawaamua wana wa Israeli huko Mispa. Hata Wafilisti waliposikia ya kuwa wana wa Israeli wamekusanyika huko Mispa, mashehe wa Wafilisti walipanda juu ili kupigana na Israeli. Na wana wa Israeli waliposikia wakawaogopa Wafilisti.
Wana wa Israeli wakamwambia Samueli, usiache kumlilia Bwana Mungu wetu kwa ajili yetu, kwamba atutoe na mikono ya Wafilisti. Ndipo Samueli akatoa mwanakondoo mchanga akamtolea Bwana sadaka ya kuteketezwa nzima. Samueli akamlilia Bwana kwa ajili ya Israeli, Bwana akamwitikia. Hata Samueli alipokuwa akitoa hiyo sadaka ya kuteketezwa, Wafilisti wakakaribia ili kupigana na Israeli. Walakini Bwana akapiga mngurumo, mshindo mkubwa sana juu ya Wafilisti. Siku ile akawafadhaisha, nao wakaangamizwa mbele ya Israeli. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kichwa cha somo andika, walakini Bwana, walakini Bwana. Haleluya. Tunaposoma hizi habari za Samueli wa kwanza sura ya 7, tunasoma habari za mtumishi wa Mungu, tunasoma habari za taifa la Mungu Israeli lilipokuwa likishughulika zaidi na sanduku la Bwana. Sanduku la Bwana lilikaa Israeli kwa muda mrefu, lakini kuna wakati Israeli walimkosea Mungu, kwa sanduku la Bwana likachukuliwa likapelekwa kwa Wafilisti. Kipindi hicho Eli alikuwa ni kuhani, na kwa sababu Eli, watoto wa Eli walikuwa hawako katika maadili ya kumtumaini Mungu na kumtumikia Mungu, walikosesha taifa la Israeli, walimkosea Mungu kwa sababu hawakuwa waaminifu mbele za Bwana, watoto wa Eli. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa Mungu akasema kwamba watakufa, wala watoto watakufa, na Wafilisti wakaja wakapiga Israeli, Eli akafa na wale watoto wawili wa Eli wakafa. Sanduku la Bwana likatoka pale Israeli, Wafilisti wakalichukua wakaenda nalo Ufilistini. Jina la Bwana libarikiwe sana. Unajua sisi tuliokoka tunamwabudu Mungu, Mungu wa ajabu. Sema Mungu wa ajabu. Huyu Mungu tunayemwabudu ni Mungu ambaye anatisha, uweza wake sio wa kawaida. Unajua, unaweza labda ukawa umeokoka kwa desturi au unakuja kanisani kwa desturi, kwa kawaida, lakini hujawahi kufunuliwa huyu Mungu jinsi alivyo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini kama ungeweza kufunuliwa na Roho wa Bwana huyu Mungu alivyo, maisha yako haiwezi kubaki ya kawaida. Jina la Bwana libarikiwe sana. Huyu Mungu Jehova ni yule yule Mungu aliyejifunua kwa Musa, yule Mungu aliyetembea na Ibrahimu. Haleluya, haleluya. Ni Mungu aliyetembea na Musa akajifunua kwa Musa kwenye kichaka kinachowaka moto. Haleluya. Ni yule Mungu ambaye alitembea na manabii, Mungu ambao Waisraeli kuliandika jina lake Jehova ilihitaji waoge siku tatu, wasafishe nguo zao siku tatu, kuliandika tu jina lake. Sio Mungu wa kawaida. He is a mighty God. He is a powerful God. He is a glorious God. He is a majestic God. Ni Mungu wa ajabu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya, haleluya. Musa anamsikia anasema kwenye kijiti, kwenye kichaka kinawaka moto. Musa akageuka akione kichaka kinawaka moto. Musa akashangaa kichaka kinawaka moto na sauti inatoka kwenye kichaka. Mungu anamwambia Musa, ni mimi Jehova, ninakutuma uende. Musa anashangaa kichaka, lakini hakumjua Mungu ya kwamba ni Mungu wa ajabu. Atabadilisha vitu vigumu kwa vyepesi. Atamuona akigeuza maji bahari kuwa nchi kavu. Atamuona akitoa maji kwenye mwamba. Huyu ni Mungu anayetisha kama nini. Jina la Bwana libarikiwe. Ni yule yule, sema ni yule yule, hajabadilika. Haleluya. Ila amejifunua kwetu kupitia mwana wake. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo mtu wa Mungu, unapotembea naye Ujue kwamba una mtu asiyekuwa wa kawaida, una nguvu isiyokuwa ya kawaida. Uweza wake ni wa ajabu, na wewe sio mtu wa kawaida. Sasa Israeli walipolichukua sanduku la Bwana, Wafilisti walipolichukua sanduku la Bwana, walihisi ni sanduku tu, walihisi ni sanduku tu, hawakujua lile sanduku lilimwakilisha Bwana, lilimwakilisha mwenyewe. Mahali sanduku lilipokuwepo na Mungu alikuwepo mahali hapo. Haleluya, haleluya. Lilipokuwepo sanduku na Mungu alikuwepo mahali hapo. Kwa sanduku lilipokuwepo, Jehova alikuwepo. Sasa walipolichukua ile sanduku la Bwana, hawakujua jinsi ya kuenenda nalo. Haleluya, haleluya. Siku moja, siku ya kwanza walipochukua wakaliingiza kwenye nyumba ya Dagon. Wale Wafilisti wanaabudu miungu Dagon. Wakasema moja tuliweke na sanduku kwenye mungu Dagon. Walipoliweka kwenye mungu Dagon, kwenye ibada ya asubuhi wanaingia kwenye mungu Dagon wamwabudu, wakakuta amekatika kipande kasujudia. Haleluya. Mungu Dagon kasujudu kakatika. Haleluya. Wakasema inakuwaje, mbona tuelewi? Wakalitoa pale sanduku la Bwana, wakalipeleka mahali pengine, likaleta maafa. Wakalipeleka pengine, likaleta maafa. Kila walipolipeleka kilikuwa ni mshike mshike, maana ana kanuni zake huyu Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Wakachoka, maana kila siku maafa, kila siku maafa, kila siku maafa, kila siku maafa. Mashehe wa Kifilisti wakasema jamani, tulirudishe kwa wenyewe, tulirudishe kwa wenyewe. Basi wakaweka mpango pale jinsi ya kulirudisha sanduku la Bwana. Walipolirudisha Israeli, Wafilisti walipolirudisha, sitaki kuongea mengi kwa sababu kulikuwa na process ya kulirudisha, lakini walipokuwa wanalirudisha Israeli walikuwa bado wamechafuka. Sema wamechafuka. Bado wamechafuka, hawana sifa la kulipokea sanduku la Bwana. Ni wachafu, wamemkosa, hawajamlingana Mungu. Kwa itabidi waliweke kwa jamaa mmoja anaitwa Abinadabu kule Kiriat. Haleluya. Likakaa Kiriat kwa muda wa miaka kama miwili. Jina la Bwana libarikiwe sana. Anasema wakaliweka kwa Abinadabu huko Kilima, nao wakamtenga Eleazar mwanawe ili alilinde sanduku la Bwana. Sasa tangu siku hiyo ambayo sanduku lilikaa Kiriath Yearim, wakati ulikuwa mwingi, kwa maana ulikuwa miaka 20. Muda mrefu, miaka 20 wana wa Mungu. Na nyumba yote ya Israeli wakamwombolezea Bwana. Kwa hiyo walipoliweka kwa Abinadabu, wao wakawa wanamuombolezea Bwana, ili Bwana wasamehe, ili Bwana waitike, ili Bwana watakase, ili Bwana awasafishe mioyo yao, ili Bwana awatakabali. Kama lingeingia sanduku la Bwana Israeli pamoja na hao walikuwa wachafu, lingeleta maafa. Lakini hao walikuwa welevu kwa Bwana, wakasema tuwezi kulipokea sanduku la Bwana, lazima tusafishe mioyo yetu, tutakase mioyo yetu. Mtu wa Mungu, nataka nikutangazie ya kwamba huwezi ukatembea na Mungu wakati ni mchafu. Huwezi ukaambatana na Mungu wakati bado hujatakasika. Huwezi ukatembea na upako wakati bado hujawa safi. Huwezi ukatembea na uwezo wa Mungu wakati bado hujasafishika. Damu ya Yesu itakutakasa. Unahitaji kuwa mtakatifu ili uweze kutembea na upako wa Mungu aliye hai, ili uweze kutembea na neema ya Mungu iliyo hai, uweze kutembea na upako wa Jehova aliye hai. Ndipo neema ya Bwana itaonekana katika maisha yako. Nimeona leo watu wanaingia kanisani kwa fashion, hawana Mungu ndani yao, hawana Bwana ndani yao, wamejaa hofu na mashaka kwa sababu hawajambeba Jehova. Nataka nikutangazie leo katika jina la Yesu aliye hai, madamu umeingia katika ibada ya leo, neema ya Bwana ikambatane na wewe, uweza wa Bwana ukambatane na wewe.
Mungu akakutembelee kwa upya katika jina la Yesu aliye hai. Haleluya, haleluya. Israeli wakamwombolezea Bwana. Basi Samueli akawaambia nyumba yote ya Israeli, akasema, ikiwa mnamrudia Bwana kwa mioyo yenu yote, basi iondoeni mbali miungu migeni. Ikiwa mnamrudia Bwana kwa mioyo yenu yote. Samueli alikuwa na hekima sana. Ikiwa mnamrudia Bwana kwa mioyo yenu yote, basi ondoeni miungu migeni, ondoeni madhabahu zake, jitakaseni kwa Bwana, ili Bwana apate kukaa katikati yenu, ili Bwana apate kutembea katikati yenu. Israeli wakamuomba Samueli. Samueli akawaambia, iondoeni mbali miungu migeni, nayo maashtoresi yatoke kwenu, mkamtengeneze Bwana mioyo yenu. Mungu anataka moyo wako utengenezwe, moyo wako usafishike, moyo wako uwe wazi, moyo wako uwe mweupe, moyo wako akae Bwana. Wengi mioyo yao imejaa makando kando, wengi mioyo yao imejaa dhambi, wengi mioyo yao imejaa usuda, wengi mioyo yao imejaa hofu. Nataka nikwambie, Mungu hawezi kukaa kwenye huo moyo. Ondoa kila kunyanzi ndani ya moyo, ili Bwana apate kukaa kwenye moyo wako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yohana anasema, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa akili yako yote na kwa nguvu yako yote. Ndani ya moyo ndimo anamokaa Bwana, ndani ya moyo ndimo anamokaa Jehova, ndani ya moyo ndimo anamokaa mwamba wa uzima. Akikaa ndani ya moyo, wewe ni jasiri zaidi ya ujasiri, wewe ni mwamba zaidi ya miamba, wewe ni mtu wa ajabu katika ulimwengu huu, katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu aliye hai. Dada, kama unanielewa, mpe Bwana makofi, glory. Haleluya, haleluya. Ndani ya moyo wako umejaa kunyanzi. Leo Bwana akikaa ndani ya moyo wako, nani atakaa mbele yako? Hakuna atakayekaa mbele yako. Utatembea katikati ya wachawi. Hey, utatembea katikati ya wachawi, utatembea katikati ya waganga, utatembea katikati ya mizimu ya kwenu, utatembea katikati ya vinyamkela vya Kizaramo, utatembea katikati ya magonjwa, utadunda, maana Mungu anakaa ndani yako. Haleluya, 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 haleluya. Mungu akikaa ndani yako utakuwa mtu wa tofauti. Kiu yako itakuwa kwa Bwana, tamaa yako itakuwa kwa Bwana, shauku yako itakuwa kwa Bwana. Utafanana kama Daudi anavyosema, anasema kama ayala anavyoshauku mito ya maji, ndivyo ninavyoshauku we Bwana. Haleluya, haleluya. Mungu akikaa ndani yako Jehova, hakuna utakachofanya kisifanikiwe. Biashara itafanikiwa, ndoa itafanikiwa, kazi itafanikiwa, chochote kitafanikiwa. Hakuna chochote kitakachokwama katika maisha yako. Haleluya, haleluya. Rakakakakakaka. Jina la Bwana libarikiwe. Pokea hiyo neema katika jina la Yesu aliye hai. Haleluya. Huyu Mungu akikaa ndani yako dada, hakuna kitakachoyumba kwenye maisha yako. Utatembea katikati yao, utapita katikati yao, watashindana lakini hawatashinda. Haleluya, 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 haleluya. Isaya anasema kila silaha itakayoinuka juu yako haitafanikiwa. Ukaenda kufa. Mungu atakupa neema ya kuyatazama maisha yako uliyoishi. Atakupa neema ya kuyatazama maisha yako uliyoishi. Utakuwa kwa umeishi siku mbili katika ulimwengu, lakini wakati unayatazama maisha yako uliyoishi, roho yako inashuhudia kwamba hauna Bwana. Hiyo ni hasara. Utalia, you will cry. Na roho inashuhudia kabisa huna Bwana. Ndipo unaona unakata roho, unalia, Wanakuja watu, wanakuja wanakutazama. Sasa mgonjwa hawezi tena, wanatoka nje, wanakuja na kutazama. Wakati wanakutazama wanashuhudia kabisa huwezi kufika kesho, muda wowote tu unaondoka. Wewe ndani yako unalia kwa sababu umemkosa Bwana. Kanisa la Bwana, tusije tukamkosa Bwana, tusije tukamwacha Mungu huyu. Tembea na huyu Mungu kwenye maisha yako, tembea na huyu Bwana kwenye maisha yako. Kama unasema nini, kamuulize Petro. Petro alipomkana tu mara tatu Yesu na jogoo alipowika, akashuhudiwa kwamba sina Mungu tena, sina mahusiano tena na huyu Bwana. Akageukia ukutani Petro, akaanza kumlilia Bwana, akasema, Baba nisamehe, nimekukosa. Aliishi msiba zaidi ya kufiwa na mtoto. Tusije tukafanya kosa la kutompata Bwana katika maisha yetu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Israeli walilia, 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 wanamlilia Bwana, wanamlilia Bwana. Samueli akasema, wakusanyeni Israeli wote Mispa, nami nitaombea kwa Bwana. Mwanaume Samuel akasema, wakusanyeni Israeli wote Mispa. Wakakusanyika Mispa, Israeli wote wakakusanyika Mispa, wakawa anawaombea. Sikia, ngoja nikwambie mtu wa Mungu, Mungu lazima aachilie kiongozi atakaye kuombea, aachilie nabii atakaye kuombea, aachilie mtu atakaye kuombea. Huwezi kutembea mwenyewe, lazima uweke kiongozi mbele yako atakayemwita Bwana kwa ajili ya maisha yako, atakayemwita Bwana kwa ajili ya ndoa yako, atakayemwita Bwana kwa ajili ya familia yako. Lazima aachilie mtu, kwa sababu Mungu ni Mungu wa utaratibu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ashukuriwe Bwana. Mahali hapa yuko pasta mbele, Mungu amemweka mbele yako kama nabii, kama kiongozi, kama mtume mbele yako, kama mtume wa Bwana mbele yako. Mungu amemweka mbele yako. Sema glory, sema glory, sema glory. Mungu amemweka mbele yako. Sikia, Mungu akamwambia Samuel, wakusanyeni watu Mispa. Akawakusanya watu Mispa ili awaombee kwa Bwana. Samueli alifuata protocol ya Kiyahudi, kanuni ya Kiyahudi. Wayahudi ili wakutane na Mungu wao ilikuwa lazima watengeneze madhabahu. Mungu alikuwa ashuki tu, Mungu alikuwa ashuki popote, hapana. Anashuka mahali palipoandaliwa, anashuka mahali panapoheshimika, anashuka mahali palipoteuliwa, anashuka mahali alipopatawaza, anashuka mahali alipopapaka mafuta. Hapa ni mahali ambapo Mungu amepapaka mafuta. Hii ni madhabahu ambayo Mungu ameipaka mafuta. Hii ni hekalu ambalo Mungu amelipaka mafuta. Usipachezee hapa. Hapa yuko Mungu aliye hai, yuko Bwana aliye hai, yuko Jehova aliye hai. Mungu hashuki popote. Ndio anaweza kukusikia ukiwepo nyumbani kwako, lakini hapa ni special katika jina la Yesu aliye hai. Paheshimu mahali hapa. Haleluya, haleluya. Paheshimu mahali hapa, paheshimu mahali hapa, paheshimu. Hata kama pastor hayupo, mtoto wako anaumwa homa, homa kali anaumwa, hata kama pastor hayupo, njoo mweke mtoto hapa, mwambie Bwana, nimemweka madhabahuni pako, nimemweka madhabahuni pako. Unamweka hapa. Sikia, hawezi kufa, hawezi kufa. He can't die, she can't die. Hawezi kufa. In the altar of God, hawezi kufa. Haleluya, haleluya, hawezi kufa. Njoo mlilie Mungu hapa. Ni mahali patakatifu, usipadharau hapa, usikanyage kanyage hapa. Hii ni madhabahu ya Bwana. Kama maisha yako ni machafu, baki huko huko, usije hapa. Lakota rakati ya masoto. Haleluya, haleluya, haleluya. Samueli akatengeneza madhabahu. Akaweka madhabahu. Alipoweka madhabahu, Unajua nini alichokifanya? Akaweka madhabahu, akamwambia wachote maji. Akamwambia wafanye nini? Wachote maji. Wakachota maji, wakamwagia mahali pale. Wakamwagia mahali pale kwenye madhabahu. Haleluya. Sasa wakati hivi vyote vinafanyika, sema he. Kumbe taifa lilikuwa kwenye vita. Wafilisti walikuwa wanawaandama Waisraeli wapige. Sasa wakati hawa wanajiandaa, wanamlingana Mungu wao, wanatengeneza maisha na Mungu wao, Wafilisti wanapanga vita ili wawapige, ili wawaangamize, ili wawaharibu, ili wawateke, ili wawakamate. Hawa wanatengeneza maisha yao na Mungu, adui anapanga vita. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na Waisraeli hawakutambua ya kwamba Wafilisti wanapanga vita. Kwa wao walikuwa wanamlilia Mungu wao, wanatengeneza na Mungu wao, Samueli anawaombea, wanatengeneza, wanasafisha maisha yao, wanamlingana Mungu wao. Adui wanapanga vita, adui wanapanga vita. Sikia, ngoja nikwambie, labda uelewi mlokole, usipambane na adui zako. Wewe ambatana na Mungu wako, usipambane na adui yako. Wewe ambatana na Mungu wako. Wakati adui anapanga vita, wewe usiambatane naye. Wewe usipoteze muda kumuwaza yeye. Wewe muwaze Bwana. Biashara haitembei, biashara haitoki, biashara haifanyi kazi, biashara haizalishi, biashara inadumaa. Usiwatazame wanaokwenda Makarumanzira. Wewe mtazame Mungu wako, mlingane Mungu wako, toa sadaka kwa Mungu wako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Hapo ndipo Mungu unapomshangaa. Wale wanapanga vita, hao wanamlingana Bwana. Wale wanapanga vita, hao wanatoa sadaka kwa Bwana. Hao wanapanga vita, hao wanakwenda sawa na Bwana. Haleluya. Haleluya. Maandiko yanasemaje? Maandiko yanasema hivi. Maandiko yanasema hivi. Anasema hivi. Wana wa Israeli, naomba utulivu watoto. Naomba utulivu watoto. Wana wa Israeli wakamwambia Samueli, usiache kumlilia Bwana Mungu wetu kwa ajili yetu, kwamba atutoe katika mikono ya Wafilisti. Kumbe walijua kwamba kuna vita. Haleluya. Watutoe katika mikono ya Wafilisti. Walijua Wafilisti wapo, ila hawakushughulika nao, wanashughulika na Mungu. Ndipo Samueli akatwaa mwana-kondoo. Sasa hapo ndipo alipomchokoza Bwana. Sema ehe. Akatwaa mwana-kondoo. Akatwaa mwana-kondoo mchanga, akamtolea Bwana sadaka ya kuteketezwa. Sema sadaka ya kuteketezwa nzima. Samueli akamlilia Bwana kwa ajili ya Israeli, Bwana akamwitikia. Hata Samueli alipokuwa akitoa hiyo sadaka ya kuteketezwa, Wafilisti wakakaribia ili kupigana na Israeli. Walakini Bwana, hapa ndipo napopapenda. Walakini Bwana. Hey! Hawa wanatoa sadaka, hawa wanamlingana Bwana, hawa wanatubu dhambi zao. Sikia, ngoja nikwambie, chochote kinachokukumba kwenye maisha yako, Mungu anakijua, Mungu anafahamu, Mungu anatambua. Mungu wetu sio kiziwi, Mungu wetu sio bubu, Mungu wetu sio kipofu. Mungu wetu anasikia, Mungu wetu anaona, anajua. Katika jina la Yesu aliye hai, anajua unachopitia, anajua changamoto yako, anajua matatizo yako. Anawezekana labda kama vile haoni, kama vile Hasikii, kama vile hajui vile, maana hali yako ni mbaya, kama vile hayupo. Usije ukamwacha Bwana njiani. Mungu anasubiri mahali ambapo utafika mwisho. Yeye anatenda wakati wewe unaishia, yeye anainuka. Wewe unakata tamaa, yeye anainuka. Wewe unasema siwezi, yeye anainuka. Wewe unasema unakufa, yeye anainuka. Wewe unasema hakuna tumaini tena, yeye anainuka. Atainuka kwa ajili yako, atatembea kwa ajili yako, atakupigania kwa ajili yako. Wakati Israeli wanatoa sadaka, Wafilisti wanakuja, walakini Bwana akaingilia kati. Sema Bwana akaingilia kati. Sema Bwana akaingilia kati. Mchana wa leo nataka Bwana aingilie kati. Mchana wa leo nataka Bwana aingilie kati. Inawezekana umechoka, Bwana ataingilia kati. Inawezekana umekata tamaa, Bwana ataingilia kati. Inawezekana umefika mwisho, Bwana ataingilia kati. Inawezekana umekonda, umechoka, unaendea mwishoni. Nataka nikwambie ya kwamba mbegu haioti mpaka ioze. Mbegu haichipui mpaka ioze. Mbegu haichipui mpaka ioze. Mbegu ikioza, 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 inachipuka, inachipuka. Katika jina la Yesu aliye hai, nataka nikutangazie mchana wa leo ya kwamba nimekuja nikuoteshe, ya kwamba nimekuja nikuoteshe, ya kwamba nimekuja nikuoteshe katika jina la Yesu aliye hai. Haleluya, haleluya. Na maji ninayo, maji ya kukuotesha ninayo katika jina la Yesu aliye hai. Ninayo maji ya uzima, nitamwagia, utaota katika jina. Haleluya. Utaota. Bwana ataingilia kati. Haleluya. Nampenda Mungu. Nakumbuka maisha yangu wakati niko kijana, bado kijana, niko kanisani, sina hata nguo, na suruali moja tu na shati mbili. Moja shati langu la batiki nilikuwa nimelifua mpaka limebadilika rangi, maana ni hilo hilo kauka nikuvaa. Sielewi maisha yangu, sijui itakuwaje. Wale niliowategemea nao wameniacha. Nilikuwa sijui mbele yangu. Namshukuru yule pastor aliyekuwa ananilea akaniambia, kaa nyumbani mwa Bwana, Bwana atakutokea, Bwana atakutokea, atakutokea Bwana. Nikamwamini Bwana kupitia pastor wangu. Chochote anachosema mtumishi wa Bwana anamaanisha katika maisha yako, katika jina la Yesu aliye hai, utatoboa, utatoboa, utatokea, utatokea. Hata kama unajiona una sura kama gumegume, utapata mchumba. Haleluya, haleluya. Utafunga ndoa hapa, utavaa shera hapa. Haleluya. Maana siku hizi kuna wadada wakiwa mbele ya kioo anachukua masaa mengi, anachokitazama hata ujue anakitazama kitu gani. Bwana utakuta mbona kama vile imepungua, silipi. Hata kama una sura kama spare tire, yuko Mungu Jehova. Yuko Mungu Jehova. Haleluya. Siku moja Daudi akamwambia Mungu wako yuko wapi? Mbona una hali mbaya? Mbona una shida? Mbona unahangaika? Mbona unatafuta kuuawa? Mbona unatafuta kutasakama na Sauli kuuawa? Mbona hali yako mbaya, unakaa kwenye mapango? Mungu wako yuko wapi? Daudi akamwambia Mungu wangu yuko juu, tena yuko hapa, atakalo lolote atatenda katika jina la Yesu wa Nazareti.
Lazima utii watumishi wa Bwana. Tii watumishi wa Mungu aliweka mbele yako. Ambatana nao. Mwandame Mungu wao. Haleluya. Mungu lazima aachilie mtu mbele yako. Haleluya. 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 Ya, usimwache Bwana. Mungu akamwitikia Samueli. Wafilisti wakaja. Sasa sema kitu gani kilitokea? Wakati wanakuja, wanatoa sadaka kule, na wanakuja na sime na farasi na ngao na mikuki na magari ya vita, wanakuja. Hawa wanamlingana Bwana. Maandiko yanasema Bwana akashusha ngurumo, ngurumo, sema ngurumo, ngurumo upande wa adui, ngurumo. Kule watu Bwana, watu wanapagawa, wanakuja, wanakuja, ngurumo zikashuka Mispa. Ghafla wakaanza kuuana wenyewe kwa wenyewe, wakauana wenyewe kwa wenyewe. Israeli hawakujua kinachotokea upande wa pili. Sasa nataka nikutabirie katika jina la Yesu aliye hai, upande wa pili wa maisha yako ziko ngurumo zinatetemesha adui zako katika jina la Yesu. Ziko ngurumo zinatetemesha adui zako katika jina la Yesu. Wewe endelea na Bwana, ngurumo. Haleluya, haleluya. Ngurumo zikatetemesha maadui, ngurumo wakafa wote. Israeli wakanatembea, wanaona adui zao wamekimbia. Samuel mahali pale akaweka mawe, akajenga madhabahu, akaita Eben Ezer, akaita Eben Ezer. Hata sasa Bwana ametusaidia. Akapaita Ebenezer. Hata sasa Bwana ametusaidia. Utasema Bwana amenisaidia. Utasema Bwana amenitokea. Utasema Bwana amenisaidia. Utaacha kumsema Bwana. Daudi anasema katika Zaburi ya 124, kama Bwana asingekuwa pamoja nasi, Israeli na aseme sasa. Utamsema Bwana kwa watoto wako, kwa mke wako, kwa mume wako, kwa wazee wako. Unasema nimefanikiwa si kwa nguvu zangu, kwa mkono wa Bwana. Nimeinuka si kwa uwezo wangu, kwa mkono wa Bwana. Nimeolewa si kwa uwezo wangu au kwa sura yangu au kwa umbo langu, hapana, kwa mkono wa Bwana. Haleluya, haleluya. Pokea hicho kibali, pokea hiyo neema, pokea hizo baraka, pokea kuinuliwa, pokea mafanikio. Naongea na mtu hapa, naongea na mtu hapa, pokea katika jina la Yesu. Pokea, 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 pokea portion ya kwako katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu aliye hai. Pokea kibali cha Bwana. Haleluya. Hautabaki kama ulivyo. Haleluya. Kuna furaha kuwemo nyumbani mwa Bwana. Daudi alifunuliwa, alisema natamani kuwa bawabu nyumbani mwa Bwana. Natamani.
Mahali pengine. My brother, my sister, you wanna sit in the name of the Lord.
Sema
Utavuka, utahama kwa jina la Yesu aliye hai. Inua mikono yako juu.
Leko masakaba. Inua mikono yako juu. Oya. Achilia moyo wako Bwana. Tena kuimba nyimbo, Mungu anakwenda kukutembelea. Oya ya. Ya. Oya. Yeah. Jabu inapo Yesu
Wewe ajabu, ninakubariki. Wewe ajabu, nakubariki. Wewe ajabu, nakuheshimu. Wewe ajabu, ninaku ajabu, ndio ajabu, ajabu, ndio, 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 ajabu. Oh, na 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 na. Oh, na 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 na. Na na. Mungu ananiambia hivi, kama wako watu ambao wako kwenye hali mbaya katika eneo lolote la maisha yake, na anaona hakuna namna yoyote ya kusaidika katika maisha yake isipokuwa Mungu peke yake aingilie kati. Njoo mbele, luka mbele, kimbia mbele hapa, nitakwenda kukuombea katika jina la Yesu aliye hai. Hata kama una mtoto, umekaa miaka sijui mingi mtoto una, leo nitakuombea. I will pray, nitaomba kwa imani katika jina la Yesu aliye hai. Na Mungu ninayemhubiri habari zake atakusaidia. Unafanya mambo ambayo wanadamu hawezi. Unatoa faraja ambayo wanadamu hawezi kutoa. Inua mikono yako juu. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo mwanadamu wewe unafanya mambo ambayo tena toa faraja.
Tuliza bahari, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu. Ndio, tuliza bahari, tuliza bahari, tulia. Ni Mungu, wewe ni Mungu, tuliza bahari, tuliza. Haufananishwi na kitu. Haufananishwi. Sema, ee Bwana Yesu, ee Bwana Yesu, niko madhabahuni pako, mahali pako, mahali pako, mahali pako. Ulisema kwenye neno lako, mkiwa na imani kama chembe ndogo ya haradali, mtauambia mlima huu, toka hapa uende kule. Saa hii Bwana, na uhamisha mlima, nahamisha mlima, nahamisha mlima, nahamisha mlima, nahamisha mlima, nahamisha mlima. Sema nahamisha mlima, nahamisha mlima, ndio, nahamisha mlima, ndio, hata kuhamisha mlima, nahamisha mlima, ndio, nahamisha mlima, ndio, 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 hamisha, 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 omba, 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 ndio, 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 katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu aliye hai, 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 kwa jina la Baba, hautalia tena, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu. Haba, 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 ndio, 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 hamisha kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai. Rakapakapakapaka, rakakakakakaka, kakakakakaka, rakakabababababa, rakakakakaka, ndio, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Kila nguvu, kila nguvu, kila nguvu lililoinuka linaondoka kwa jina la Yesu, linaondoka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pokea, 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 pokea baraka, pokea, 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 pokea suluhisho, pokea suluhisho kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mama, pokea, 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 pokea kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu, sema kwa jina la Yesu, sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Chochote, chochote, chochote kilichokaa mbele yangu nisitoboe, nisifanikiwe, nisiendelee mbele, chochote liwe chini, liwe uchawi, yawe mashetani, niwe nimelogeshewa, vyovyote, saa hii nashusha moto, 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 ita moto, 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 fire, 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 rakatatatata, ita moto, ita moto, ita moto, ita moto, ndio, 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 moto, ita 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 moto, kwa jina la Yesu, Chako kimeibiwa, kinaenda. Fire! In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Fire! Come out. In the name of Jesus. Kibali chako, kibali chako, neema yako katika jina la Yesu. Neema yako katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Pokea, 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 pokea. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Pokea, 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 pokea neema, pokea neema, pokea neema, pokea neema. Fire, achia, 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 achia. Fire, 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 fire. Fire! In the name of Jesus. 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 Pokea neema, pokea neema, pokea neema, pokea neema, pokea neema, pokea neema. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Mungu akakupiganie. Mungu akakupiganie. Mungu akakupe kibali. Mungu akakupe kibali. Mungu akakupe kibali. Kibali. Kibali kwenye ndoa. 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 Receive. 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 Kibali kwa jina la Yesu. Kibali. Kibali. Mungu akakufanikishe. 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 Pale ulipokwama ukafanikiwe. Ukafanikiwe. Yale magumu yaliyokaa mbele yako yakaondoka kwa jina la Yesu. Mungu akubariki. Yes. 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 Fire. Come out, come out, come out, come out. Devil, you are a liar. You are a liar. Come out. In the name of Jesus. Come out. Endelea kuweka mikono. In the name of Jesus. Pokea, pokea kibali, pokea neema, pokea neema, pokea neema ya Bwana, pokea neema ya Bwana. Mungu akakuatamie, Mungu akakubarikie, Mungu akakusaidie, Mungu akawe pamoja na wewe. Usiogope, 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 usiogope kwa jina la Yesu. Ndio, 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 ndio. Hali ya kukataliwa, hali ya kukataliwa, hali ya kukataliwa, hali ya kukataliwa, hali ya kukataliwa. I command in the name of Jesus. Come out. Come out. Come out. In the name of Jesus. Pokea, pokea neema ya Bwana. Pokea kibali cha Bwana. Pokea baraka za Bwana. Usiogope. Mungu yuko pamoja na wewe. Mama usiogope. Mama usiogope. Mama usiogope. Kwa jina la Yesu. Ndio. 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 Inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu. Yes. Fire. Sema Yesu. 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 Yes. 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 Fire. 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 Of Jesus. Fire. Achia. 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 Fire. In the name of Jesus. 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 Fire. Pokea kibali cha Bwana. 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 Mama, pokea kibali cha Bwana. Machozi yako. Utafurahi. Natangaza kicheko. Natangaza kicheko. Natangaza kicheko katika jina la Yesu. Natangaza kicheko. Pokea kicheko chako. Pokea kicheko chako kwa jina la Yesu. Pokea. Pokea neema. Pokea neema. Pokea neema. Pokea neema. Yes. Yes. Pokea neema. Pokea neema. Pokea neema. Maroho yote. Maroho yote. Maroho Pokea nguvu, pokea nguvu.
Yote, maroho yote, fire,
Maroho yote, maroho yote, maroho yote, maroho yote.
fire, fire. The name of Jesus, the name of Jesus, the name of Jesus, fire, fire.
Fire, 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 fire.
Shemasi uko wapi?
Name of Jesus, name of Jesus, name of Jesus.
Fire, the name of Jesus.
Fire, fire.
I command in the name of the Lord.
Shemasi uko wapi?
I command in the name of the Lord. I command in the name of the Lord.
Fire. Name of Jesus. I command in the name of the Lord.
Magonjwa yote yakatoke, yakapone kwa jina la Yesu.
I command in the name of the Lord. I command in the name of the Lord.
Pokea kibali, pokea kibali, pokea kibali, pokea kibali, pokea kibali.
Magonjwa yote yakatoke, yakapone kwa jina la Yesu.
Yes, pokea kibali.
Pokea kibali, pokea kibali, pokea kibali, pokea kibali, pokea kibali.
You will never be the same. You will never be the same.
Yes, pokea kibali.
Kwa jina la Yesu.
You will never be the same.
Kwa jina la Yesu.
You will never be the same.
Ndio. Ndio.
Kwa jina la Yesu.
Ndio.
Kwa jina la Yesu.
Ndio.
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 Unapokea.
Ndio.
Unapokea kazi.
Ndio.
Unapokea kazi.
Ndio. Ndio.
Unapokea kazi.
Unapokea.
Unapokea kazi.
Unapokea kazi.
Unapokea kazi.
Unapokea kazi.
Receive in the name of Jesus.
Unapokea kazi. Unapokea kazi.
May God grant you.
Unapokea kazi.
May God grant you in the name of Jesus.
Receive in the name of Jesus. May God grant you.
May God grant you in the name of Jesus.
May God grant you.
Receive in the name of Jesus.
In the name of Jesus.
Yes.
May God grant you. In the name of Jesus.
Yes.
Receive in the name of Jesus. Yes.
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 You are a good God. Bwana mtendee mtumwa wako.
Yes.
Tendee baraka mtumwa wako.
You are good God.
Kile kilichokwama.
Bwana mtendee mtumwa wako.
Yes. Yes.
Tendee baraka mtumwa wako.
Kile kilichokwama.
Kile kilichokwama.
Anapata furaha yake.
Yes.
Furaha yake inakuja.
Yes.
Furaha yake inakuja.
Kile kilichokwama.
Furaha yake inakuja. Pokea furaha yako.
Anapata furaha.
Pokea furaha yako.
Furaha yake inakuja.
Pokea furaha yako.
Furaha yake inakuja.
Pokea furaha yako.
Furaha yake inakuja.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Pokea furaha yako.
Kwa jina la Yesu.
Pokea furaha yako.
Pokea katika jina la Yesu.
Pokea furaha yako. Pokea furaha yako.
Bwana akawe pamoja na wewe na kufunika kwa damu ya Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Pokea katika jina la Yesu.
Kibali kikawe juu yako. Roho ya kukataliwa, roho ya kuachwa, roho ya masumbufu, roho ya masumbufu ninatangaza katika jina la Yesu.
Bwana akawe pamoja na wewe. Nakufunika kwa damu ya Yesu. Kibali kikawe juu yako. Roho ya kukataliwa, roho ya kuachwa, roho ya masumbufu, roho ya masumbufu, ninatangaza katika jina la Yesu.
Pokea kibali katika jina la Yesu. Yes. Yes.
Pokea kibali katika jina la Yesu.
Miguu, moto, miguu, tumboni, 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 kifuani, popote, moto, fire, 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 fire.
Yes. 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 Fire. Fire. Yes.
In the name of Jesus.
Yes. Yes. Kuna moto.
Every block, chochote kinachozuia.
Moto. Moto. Moto.
Yes.
Moto. Moto.
Ukafanikiwe, ukainuke kwa jina la Yesu.
Moto. Moto. Kuna moto. Miguuni.
Mungu akawe pamoja na wewe.
Moto.
Mungu akakupiganie.
Miguuni. Tumboni.
Mungu akakupe kibali.
Tumboni.
Hicho unachokihitaji kikakikimbilie tangu saa hii katika jina la Yesu.
Kifuani. Kifuani. Popote. Moto. Fire. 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 Fire.
Mwandame Mungu.
In the name of Jesus. Every block, chochote kinachozuia.
Mwandame Mungu.
Yes.
Be with God.
Ukafanikiwe.
Mwandame Mungu.
Ukainuke.
Mungu atajibu kila shida kwenye maisha yako.
Kwa jina la Yesu. Mungu akawe pamoja na wewe.
Umesikia?
Mungu akakupigania.
Mwandame Mungu.
Mungu akakupa kibali.
Usiende kushoto wala kulia.
Hicho unachokihitaji kikakukimbilia
Unasongwa na kuona unasongwa na mambo mengi. Unasongwa.
katika jina la Yesu.
Mwandame Mungu atakupigania.
Mwandame Mungu.
Amen. Yes. Say Jesus.
Mwandame Mungu.
Kwa jina la Yesu.
Jesus God. Mwandame Mungu. Mungu atajibu kila shida kwenye maisha yako. Umesikia? Mwandame Mungu.
Yesu wa Nazareth.
Usiende kushoto wala kulia.
Yesu wa Nazareth.
Unasongwa na kuona unasongwa na mambo mengi.
Natangaza sasa kwa jina la Yesu.
Unasongwa.
Chochote kinachokupa ambacho umekipanda kwenye moyo wako, umekipanda maishani mwako, shetani amepanda, na king'oa kwa jina la Yesu, na king'oa kwa jina la Yesu.
Mwandame Mungu atakupigania. Amen. Amen. Yes. Say Jesus. Kwa jina la Yesu.
Tangu sasa Mungu akawe pamoja na wewe katika jina la Yesu.
Yesu wa Nazareth.
Ukaanze kutembea tu.
Yesu wa Nazareth.